Kuna ndugu ambao wamekuja na nitawapatia microphone wakanene jambo. Kila siku watu wa Mungu wanapokuja, mtu mwanamume mkubwa tu avae koti akuje, hawezi kuwa amekuja kuonyesha koti, hawezi kuwa amekuja kuonyesha ndefu, huwa amekuja kufanya kitu, huwa Mungu amenena. Haleluya! Na tukiwa wangwana, tukiwa wanyenyekevu na wakusikiza, tunaposikia katika yale maneno wanayoyanena, kuna kuinuliwa, kuna kubadilika. Watu wamejaribu kubadilika kwa kutumia nguvu zao na haijawezekana, lakini wale wanaonyenyekea na waingie katika nyumba ya Bwana wakiwa na moyo uliofunguka, watu hao Mungu unena tu jambo moja na wanaenda nalo. Bwana asifiwe. Mwaka una Jumapili 54, na ikiwa wewe utakuwa unaenda na neno moja tu kila Jumapili, just one word every Sunday, kwa mwaka mzima utakuwa umepata maneno 54, mambo 54 ambayo wale ambao hawajakuja kanisani hawajayaona, wewe utakuwa umeyapata. Kwa nini tunafika mahali mwaka unaisha, lakini ukiangalia wale ambao hata hawakuji kanisani ni kama tuko level moja? Ni kwa sababu we come na tunarudi vile tulivyokuja, na ikafanya kanisa likawa kama mkanda, mahali watu wataenda wacheza cheze na wakunywe chai ya sindikisha ya jikoni. Mungu wetu hataki hivyo. Ili sisi tuvune matunda ya wokovu, lazima kila Jumapili unapokuja hapa, ukitoka hapa kwa huo mlango, you must always ask yourself, umetoka na nini? Umekaa katika wokovu for 3 years, kuna tofauti gani kati yako na watu wengine? Ukristo wako umekuletea matunda gani? Na mimi I'm the type of a person ambaye nataka kuona matunda. Kama singaliona matunda katika wokovu ningewachana. Bwana asifiwe. I cannot stay in salvation nikiongea Yesu na hanibariki. Na Yesu anajua hivyo, ananijua vizuri. Anajua nisipobariki huyu jamaa hatakaa na mimi, atatoka. Nimekatalia Yesu kwa sababu nimeonja utamu wake. Kama Rose Muhando akasema, nimeonja utamu wa Yesu. Bwana asifiwe. Yeah, ninapotembea mimi ni ushuhuda, nimenyonya utamu wa Yesu. Sijui kama wewe umenyonya utamu, wangapi wamenyonya utamu wa Yesu? Bwana asifiwe. Mimi nimeonja utamu wa Yesu na unashinda asali. Haleluya. Wakati nilijaribu jaribu huko nje, kajaribu jaribu, lakini nikaona hakuna, nikarudi tena kwa Yesu. Hapo ndio kuna utamu, hapo ndio kuna baraka, hapo ndio kuna uzima. Haleluya. Kinga tosha, kinga tosha inapatikana kwa Yesu. Ukiwa kwake uko salama. Sema amen. Kuna watu ambao wako kanisani hapa na watu wamekuwa wakicheza, mimi nawaona tu wamesimama. Na wakati watu wanafanya hivyo, mimi hushangaa sana. Kwa sababu utatoka nyumbani ukuje kufika kanisani na usimame. You become an idiot. You cannot come to church. And while people are praising, your feelings ni kusikia vizuri ama kusikia vibaya ama kudharau wale wanaocheza. I don't even understand people. Unajua mimi wasielewi watu. Kwa sababu wewe utatokaje ukuje ufike hapo na yale wanayofanya wewe udharau? Basi ukae nyumbani tu. Ukae tu nyumbani na ulale usingizi wako kama uangalie TV. Hata kuna mahubiri kule kwa TV huko nyumbani. Umeacha televisheni wanahubiria huko. Ulikuja hapa kwa sababu kwa televisheni utakuwa umekaa chini. The reason you came here ni kwa kwamba katika Waebrania 10:25 ikatuambia na msikuwe wajinga kama hao wanaodharau kuunganika pamoja kwa utakatifu. Hallelujah. You only benefit kwa kukuja hapa kwa sababu utashiriki. When we are doing that, utashiriki na sisi. Hiyo ndio faida ya kukuja hapa. Bwana asifiwe. Hata sio hasa ati wakuhubirie, kwa sababu ukikaa Nyumbani kuna watu wengine wako huko kwa televisheni, I'm telling you, akihubiri atahubiri mpaka utashangaa. Kuna watu ambao hawakuja hapa, watabaki nyumbani na waangalie TV, na kuna wengine watapata hata kitu kwa hiyo TV wakushinda wewe ambaye umepoteza muda wako ukapanda gari unakuja hapa. Kwa hivyo tafadhali, let us be where we are supposed to be and be there. Sema amen. Nimeona juzi nikaangalia kitu kinaitwa America Has Got Talent. Kuna mtu ambaye kwa hiyo hicho kipindi alifundisha kuku. Kuku anacheza wimbo wa National Anthem wa America. Kuku. Na nikashangaa sana. Nikaona mtoto mwingine wa miaka 9. Huyo mtoto akachukua microphone na akaimba. Na wakati mimi huona hivyo, picha huwa napiga hapa. Alafu ninajiuliza RUMM je? Huwa najiuliza hivyo. RUMM je? How are we doing it? Kama kuku anaweza akapiga piano ding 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 na wimbo. Mimi nilikuwa sijawahi kuona kwamba kuna kitu kimenishitua nilipoona kuku anacheza keyboard kwa mdomo ding ding ding, iko hiyo vitu iko kwa YouTube. Na si ati anajifanya kwa sababu watu umati umejaa na ni mazoezi, ni competition ambayo huyo kuku ameletwa hapo na kuku anacheza wimbo wa taifa kwa keyboard. Sembuse sisi ambao ni wanadamu tumepoteza muda kwa kuwa na ujinga. Bwana asifiwe. Afrika tuko nyuma sana. We are really in trouble. Na Mungu aliniita katikati ya Waafrika hawa na akanibariki. Alitaka nifanye kitu kimoja, nitangulie, na alitaka nifanye mambo fulani, na hayo ndio nitakayofanya. Hallelujah. Everywhere that I stand, kila mahali mimi ninaposimama, ninawasaidia watu ambao ni wajinga, ninawasaidia watu ambao wamekosa vitu. Kwa hivyo ninakemea vitu vyote ambavyo havifai, haviwezi vikasonga karibu na mimi, nitavikemea. When you are making mistakes and you are near me, know that I'll correct you. Kwa sababu sina wakati na time ya kwenda kukusengenya. Watu wameshinda wakiwaongelea watu wengine kwa sababu hawana kifua na uso na mdomo wa kumwambia tu wewe unakosa. Tujifundishe tu kuambia mtu hapo hapana. Hallelujah. Tell people the truth. Na tusaidie watu. Sababu watu wamejaa ujinga Afrika hii. Watu vijana wako tu, vijana wamejaa ujinga. Kuna wamama wamejaa ujinga Afrika hii. Kuna wanaume akili hakuna Afrika hii. Ndevu na koti, lakini akili hawatumii. Na ikafanya shetani akaleta umasikini akamwagia watu. Afrika tuko na shida, we are so poor. Kama haujui safiri, ndio ujue tuko na shida hapa hii Afrika. Chakula peke yake hakuna. Christmas ndio hii inafika, watu hawana Christmas. Jumapili ni Christmas, huna Christmas, one week to Christmas. You have no Christmas. Watoto wanafungua mwaka ujao, huna school fees. Hiyo ndio hali ambayo tuko nayo as a people. And God is calling us. Ameinua watu wengine kusema ukweli. And I think I'm among those who have been called kuambia tu watu ukweli. Hallelujah. So when you are in church, please be in church. When mzee kanisa amesema wakati watu wamepewa nafasi ya kuenda Jumatano ama kuja kufanya practice hapa, you know what? Just do what you have to do. Na unapofanya hayo, maisha yako yatabadilika. Utabarikiwa. Bwana asifiwe. Yeah. Utabarikiwa tu. Kuna watu ambao hutembea miguu wakikuja hapa. Yaani kule unajua mkisikia ushuhuda mwingine watu wanatuonanga. You know, people see us. Na mtu ambaye hajatuelewa anaanza kuongea ongea vitu. Kama mtu anaweza kujua mahali tumetokea, utasema huyo kama anakula wacha akule. Bwana asifiwe. Nisikia ushuhuda mmoja kwa ndugu yangu ambao huwa siusemi. Mimi sikuenda kupiga, nilitoka kwa blanketi na nikaenda nikatairi. Na mtu wa kufanya kitu kama hicho si mtu wa mchezo. Bwana asifiwe. Yaani kwa sababu damu itakuwa bado ni moto. Sababu ya watu kukimbia usiku ni ili temperature ishuke, damu igande. Ndio anapokatwa hawezi hata sikia uchungu. Lakini ukitoka tu kwa blanketi na unaenda unakuja wanakukata, damu bado ni moto, bado umetoka kwa blanketi. Damu nilipotairi, damu yangu ilikuwa inatoka hapa inamwagika huko. Ikifanya jirrrr, damu ilitoka damu nyingi sana. Ikawa ya kwamba hata naweza nikafa.
Kwa sababu sikuwa nimelala nje, nimepiga hizo vitu. Nitoka tu kwa blanket na nikaenda kwa mto na wakakuja kuni. Na tulipotoka kwa mto tena tulitoka mbio. Sasa umetoka huko huko unaenda kwa maji na unatoka mbio, damu ikawa ni moto. Lakini tulisimama na hayo yote tumeyapitia. Kwa hivyo sio kitu cha jana, sio mambo ya kubahatisha. Tunaelewa mahali tumetoka na hiyo inatoka. When I look back then I can tell where we are headed. Hallelujah. Bwana asifiwe. So let us mean it. Niko na tangazo karibu moja mbili tu, alafu nitaalika ndugu zangu wawili waseme kitu, alafu tutaendelea hivyo. Tuna Christmas iko inakuja next Sunday, na tumekuwa tukipanga mambo fulani ambayo tumetaka kuyafanya. Watoto wetu wa Sunday school ya Christmas, tunataka tuwe na party ya watoto kwa sababu ni mtoto alikuwa ni mama alizaliwa ama mtoto? Mtoto, si ndio? Kwa hivyo we are going to have a Christmas party kwa Sunday school. Mlete watoto, kutakuwa na Christmas party, tutakuwa na keki kubwa sana mahali hapa on Sunday, tutakuwa na chakula, lakini tunaegemea Sunday school sana. Kwa hivyo tunataka kufanya Christmas hii ikawe Christmas ya Sunday school more than yetu. Sema amen. Wangapi wanakubaliana na hayo? Amen. Two, kuna mama Mtanzania anaitwa Beatrice Mwaipaja. Anaimba sana. She's a good woman. Na tumekuwa tukiongea na yeye na huenda we are flying her in. We are flying her in, tunampandisha ndege. Yeye akuje tarehe 25. So tarehe 25 tutakuwa na Mtanzania. Tuna mipango huku mbeleni ya kuleta kina Bahati Bukuku na wengine. Sasa huyu ni wa kwanza tu. And remember we are flying them in. Pesa nyingi sana tutatumia, lakini inakubalika ama ikubaliki? Bwana asifiwe. Inakubalika. Kwa hivyo we are bringing here Beatrice Mwaipaja. Atakuwa hapa Christmas, atalalia nafikiria Ukatukan tarehe 24, alafu tarehe 25 atatubariki. Tarehe 26 atapanda tena ndege Eldoret. Atapanda ndege mara pili, anapanda Dar es Salaam mpaka Nairobi, apande nyingine mpaka Eldoret, alafu tumchukue tumlete. Atakapomaliza tarehe 26 tutampeleka Eldoret, tumpandishe ndege aende tena Nairobi, apande nyingine aende mpaka Dar es Salaam. Na mambo kama hayo yatafungua milango ya kimataifa, kwa sababu watu wa nje wanapowaona pia wanapata ule ushuhuda ya kwamba tupo. Amen. So ni kitu ambacho kina gharama kiasi, kina gharama kubwa kiasi, lakini Mungu wetu ametubariki na hiyo itawezekana. Sema amen. Tumekuwa na mpango wa kuwalisha wamama karibu 100 wajane, na nafikiria around Thursday tutaorganize na kuna vyakula ambavyo tunataka kuvipeana, na wale wamama wajane ambao ni wa kanisa letu watakuwa mstari wa mbele, alafu wale wengine wataongezewa. So nafikiria kwamba Alhamisi mtakuwa na wakati wa kuwalisha wajane, either Alhamisi ama Ijumaa ama Jumamosi, tutawaambia, but either I think Thursday or Friday, ama pengine ni leo. Kuna chakula tumeorder kutoka mbali tu, so kiko kinakuja, na hivyo basi mtatuandikia majina ya wale wajane ambao wako kwa hili kanisa, alafu tukaweze kuwabariki. Basi babindu boso lilino lilino lilino. So kwa hivyo tutaweza kufanya hivyo. Bwana asifiwe. Kabla sijawaamsha, unajua nilijifundisha mambo fulani kutoka kwa baba yangu, na ni ya kitambo, lakini niliyaona yakizaa matunda. Mzee wangu alikuwa ni mtu wa kupea watu microphone kwa kanisa lake, na wengine walikuja wakaharibu.
Na wengine walifanya vizuri, lakini katika kuona wale watu wengi wakisema mambo, nikajifundisha huyu anaongea, yani nikajua watu. Kwa sababu ikiwa nyinyi mtakuja hapa kila Jumapili na iwe tu ni ya kwamba mkifika hapa ni mimi ninafundisha every Sunday. Kuna watu ambao ministries ambazo ziko hivyo na those people never grow. They never grow because they just listen to one pastor ambaye akikualika uingie kwa madhabahu hayo, atakuwa amekuelezea vitu ambavyo utasema. Atasema ongea especially mambo ya kutoa. Mambo ya kutoa ni lazima watu watoe pesa. Kuna vitu atakwambia so that anakutune, si ati unakuja tu hapo na roho alafu anadanganya roho amenena na amemtune. Na niliruhusu hayo na nikaona nikijifundisha mambo, na ndiyo sababu hapa hatuna uchoyo. We give our microphone to the visitors who come, na nashukuru Mungu kwa sababu wageni ambao Mungu anatuletea pia hawakuingi na hekima mbaya, hekima ndogo. Tunasemanga dakika 5 na kweli si wanafanyaga tu dakika 5, huwa hawatuchoshi. Na mwingine tu utampatia barikiwe Bwana aende tuifike saa 7 ndio sasa Roho wa Mungu ameshuka. Na sisi ni kanisa la watu ambao wamesoma na watu ambao wanapenda chakula kama mimi, na nakaa na mzungu kwangu. Sasa nitakuwa nimesikia niende nikule chakula ni undu yana ano sinenyanga ta. Inakuwa tu ni kitu kidogo, alafu inakuwa ni baraka ya Bwana. Na mara nyingi mbarikiwa ngabuza. Na mimi mlola mlimume sasa engene. Naona tu ikuwe ni mimi peke yake kweli. Bwana, sisi ni tofauti. Haleluya. Kwa hivyo tuna watumishi, mtumishi Nelson amekuwa nje, akirudi na kwenda nitampatia dakika 5, alafu nitapatia tena ndugu yangu dakika 5, he's a minister. Na sikuwa nilikuwa naye kwa matanga, na sikuwa nimejua ya kwamba yeye ni pastor. Sasa tukiwa pale kwa matanga, kuna mwanasiasa fulani akakuja.